Baba Ukoo one more time kutoka Afya FM. Tufuatilie Instagram, Facebook pamoja na X. Leo tuko na miongoni mwa artist ambao ngoma zake nyingi ni ngoma fulani hivi za kuteka hisia, kulia nini. Anaitwa Spack, aliwakilisha vizuri sana TIPTOP CONNECTION. Mambo ni aje mzee?
Fresh ni aje?
Kama kaa.
Kama kawa.
Ni mara chache sana kukuona kanda hizi za ziwa. Ni zile show zetu za chaka tu chaka kama vijana wa sasa hivi wanavyosema.
Labda hatuonani tu mimi na wewe, lakini huwa nipo.
Okay.
Maya.
Muziki wako ni miongoni mwa kazi ambazo zinaishi. Yaani kazi zako za muziki ni miongoni mwa kazi ambazo zinaishi.
Sawa.
Ni kipi hasa ambacho tulikuwa tunakiangazia ama tunakipitia mpaka kutengeneza madude kama yale? Nipe ripoti, usiniache.
Kwa kipindi cha nyuma sikuwa nafahamu kwamba labda natengeneza mziki ambao unaoishi.
Okay.
Tulikuwa tunafanya tu kwa sababu nisije nikakupanga hapa kwamba nilikuwa na plani sijui natengeneza mziki wa kuishi.
Yeah.
Huwa inatokeaga, lakini kadri miaka inavyozidi kwenda unakuja kugundua kwamba mimi nipo kwenye kategori ya mziki ambao unaodumu, ama labda mziki wangu ni wa hisia zaidi.
Right.
Unajua, kadri miaka inavyozidi kwenda ndio unakuwa unatambua hivyo vitu.
Okay. Sure.
Ya, lakini sikuwa kwamba labda ni mtu nilikuwa napanga, hapana.
Okay. TIPTOP CONNECTION ilikuwa na mazao fulani noma. Unataja mazao kama kina Madii ambao bado mpaka sasa hivi tunawaona wako hapo wana exist kwenye huo ukubwa ambao wamejiexpose. Kina Tundamani, unataja watu kama kina Zedi, kina MB Dogg. Miongoni mwa theory ambazo zinaonekana sana though hazizungumzwi sana kwamba ilikuwa watu wanapandishwa kwa ajili ya kuziba magepi ya watu ama kwa ajili ya kumzima fulani kwa sababu alikuwa anaonekana anaenda kuwa mkubwa zaidi ya kundi. Hizi stories ziko na uhakika, zina ukweli ndani yake.
Mi huwa nakutana na story nyingi, lakini mi sio mfuatiliaji.
Okay. Oh, yeah.
Ya, mi sio mfuatiliaji, huwa naamini mapambano yangu, naamini ninachokifanya. Nakutana na story kama nyinyi mnavyokutana nazo.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi tunajua sasa hawafanyi kazi na TIPTOP CONNECTION kwa sababu ya generations ambazo zipo na vitu vingine. Mko sawa pengine labda na watu wale wa Tip Top?
Sina tatizo na mtu yoyote.
Okay. We na Tunda ili Tundamani ilitokea nini? Kwa sababu Tundamani kuna muda alisema kwamba Spack yupo yupo tu ana mitikasi yake haieleweki nini.
Sasa yeye ndo anayeongea.
Okay.
Unajua yeye anaongea, mi nasikia ama labda nasikiliza.
Okay.
Sasa kuna mtu anaweza akawa anazungumza na kuzungumzia wewe, wewe ukisikia si unasikiliza ukiwa kama binadamu mwingine.
Yeah. Sure.
Ya, kwa hiyo unamchukulia kama yeye anavyoongea. Lakini sasa muda mwingine inabidi usikie anachokiongea na ukifanyie kazi.
Okay.
Ya, kwa hiyo mimi nafahamu Tunda kwa kubwatuka bwatuka, kubwabwanya bwabwanya. Anaweza akaongea kitu hapa, kesho ukimuuliza hajui aliongea nini. Ya, kwa hiyo mimi namchukulia hivyo.
But mko sawa, pengine labda ikitokea hata kazi mnaweza mkaingia studio mkafanya.
Sio rahisi.
Kwa nini?
Na sasa siwezi sana kuwa na ukaribu na mtu ambaye anaweza hata kama tunasema ni mtu ambaye anaongeaongea ovyo ovyo, lakini ikifika hatua anakugusagusa na wewe, huwezi ukawa naye sawa.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi shows zinakuja kama hivi, tunakuona uko Mwanza. Jana umefanya performance moja noma sana, masterpiece.
Ndio, nashukuru.
Shows zinavyokuja hivi, pengine tuna mikwaju mipya na zitakuwa inatoka back to back kwa sababu project yako ya mwisho kutoka, kumbukumbu zangu zinani address kama ni miezi mitatu nyuma, mitatu minne nyuma. Baada ya hapo sasa kuna project zingine zitaendelea kufuata hapo au zitakuwa zinatoka pale tukijisikia.
Ya, ile project ambayo mlikuwa mnaiona iliyotoka ilikuwa ni kwa ajili ya kusafisha tu koo. Ya, unajua tunakuwa tunarekodi vitu vingi vinakuwepo ndani.
Okay. Oh, yeah.
Ya, kwa inafika hatua inabidi turudishe kwa watu.
Okay.
Ya, kwa hivyo ile ngoma ilikuwa katika mfumo tu wa kusafisha koo, lakini haikuwa ngoma rasmi kwamba sasa ndio nimeingia rasmi katika mapambano. Ya, lakini ngoma mpya ni nyingi na zinakuja.
Noma. Kanda ya ziwa inaonekana ni sehemu ama imekuwa ngome kubwa sana ya wasanii wengi kupiga maokoto kwenye shows. Mimi kwa mara ya pili nakuona huku ama nasikia uko hapa. Baada ya show ya jana, tunategemea tena ujio wako huku au ndo tumehamishia base huku sasa hivi?
Mi nikihitajika nikaitwa nafika.
Okay.
Ya, lakini hauwezi ukanikuta mahali bila ratiba ambayo inaeleweka. Ya, kwa hiyo unaniona mahali kwa sababu nimehitajika.
Okay.
Ya, unaitika wito. Ya.